Umwache, ameshindwa kuadapt mazingira. Walitutisha hapa na Konkono wakatuambia mpaka ameitwa katika timu ya taifa. Gift Fred wakatutisha hapa. Lakini waandishi mmekuwa kimya, hamtaki kuwazungumzia hawa. Mnawaogopa, watakusemeni, si ndio? Nyinyi kazi yenu kuioji Simba tu. Mchezaji akija Simba mnamuoji huyo mchezaji ukalogwa. Mbona wa Yanga msemi? Hivi kuna mtu amekuja kwa mbwembwe kwenye nchi kama Skudo? Kaja hapa kaimba miembo yake miwili, tumeonekana kwenye TV mmeruka. Baba anataka maharage, sijui baba anataka sambusa, mkaambia watu mchezaji ndio huyu. Leo Skudo kapotea, mtaki kusema. Afizi Pompon Steka kutoka Ghana amekuja hapa G ameondoka. Idumbia kutoka Mali amekuja hapa amepotea. Lakini nyinyi kazi yenu kusema tu wachezaji wa Simba bwana wanalogana. Hivyo wachezaji wale washindwa kufunga, nani anawaloga? Mshawahi kusema waandishi? Mwandishi gani ameshawahi kukaa mbele ya kamera akasema usajili wa Yanga katika wachezaji wao wamefeli? Ni upi?
Watu wanasema.
Nani anasema?
Si waandishi.
Mnasema nyinyi Jembe TV? Au anasema Jamhuri? Au Haki TV? Mshawahi kusema? Mfike mahala tunyoshe maneno, nyekundu tukaseme nyekundu na nyeupe tuseme nyeupe. Lakini kikubwa umeniuliza usajili wao, tuwapongeze kwa sababu wao wenyewe wameona unatija, wache waendelee na maisha yao.
Jesus Lukape Morocco amepewa pia thank you. Unadhani Yanga wako sawa kumwacha Jesus Lukape Morocco kwa ajili ya Okra?
Naamini wako sawa. Wako sawa. Unajua kuna jambo limejificha pale, watu hawajui. CEO wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ndio sio wa kwanza hataki kuonekana kwenye TV. Na mimi najua kwa nini hataki kuonekana mara kwa mara kwenye TV. Na kama mkimuonyesha mara saba tu anafungiwa kwenye mpira duniani asishiriki.
Sio kazi yake kuonekana.
Sasa yule ameisimamia TP Mazembe miaka 15. Anajua tabia na huruka za wachezaji wote wa Kongo. Na mimi naongea mbele ya kamera. Ndani ya miaka 2 Yanga hatakuwa na mchezaji yote kutoka Kongo. Ile ni sera na mpango mkakati juu ya wachezaji wa Kongo ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Ni waandishi mnajua hilo? Sio wamewaambia hawa achana nao hawa. Kwa sababu sio anajua namna ambavyo alivyokuwa anadili nao alivyokuwa wapi? Kongo. Mimi nitasema ukweli. Sio mnafiki.
Max naye
Muda tu. Sio Max tu mpaka left wa kushoto. Muda tu. Lomalisa, muda. Hii nasema wekeni kwa ushahidi. Miaka 2 mingi Yanga hawatakuwa na mchezaji wowote kutoka kwenye taifa la Kongo. Kwa sababu sio wa Yanga ameshafanya nao kazi Kongo na anawajua tabia za Wakongo wakoje kwenye mpira. Ukweli wao anaujua na ambao sio ukweli anafanyaje? Anaujua. Wewe jiulize Shabani Juma aliondokaje kwa staili gani?
Kama hivi.
Unaweza kujua kaondokaje?
Kama hivi.
Nani kapiga kelele?
Tuamini tunaamini kumbe imetokea.
Yule namba 6 wa Azam anamuita nani?
Bangala.
Bangala kaondokaje?
Hatuamini imetokea.
Wao wana mpango mkakati juu ya wachezaji wa Kongo. Na anafanya hivi kwa sababu anawajua tabia na taratibu zao za Kikongo zikoje.
Kwa hata Simba inaweza ikatokea.
No, umeniuliza Yanga, mimi naizungumzia Yanga. Si umeniuliza kaondokaje nani yule mnamuita Yesu yule Jesus sijui Yesu wewe.
Yesu wa Kongo.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema hii ni sera na mpango mkakati wa Dar es Salaam Young Africans juu ya wachezaji wa Kikongo. Viko vitu ndani ya mioyo yao vimejificha, wanajua wachezaji wa Kongo jinsi ambavyo walivyo. Nieleweke, sizungumzi vibaya juu ya wachezaji hao, lakini huu ndio ukweli ambao nauzungumza.
Kisugu, tumeona jana Young Africans wamefanya tena utambulisho wa management yao kwa maana sehemu za uongozi. Ndugu yako Jimmy Kindoki amepata nafasi ya kuwa msemaji wa mashabiki. Hii kwako unaitafsiri vipi? Yanga tayari wanaongeza nguvu nyingine kwenye usemaji wa mashabiki, lakini pia una pongezi zote kwa rafiki yako ndugu yako Jimmy Kindoki.
Kwanza nimpongeze sana ndugu yangu Jimmy. Na niwapongeze management ya Yanga walivyofanya maamuzi ya kuona pia kumbe nao baadhi ya mashabiki wana nafasi ya kwenda kuzitumikia timu zao. Kwangu limekuwa ni jambo kama surprise sana. Na uwezi amini, mimi naamini baada ya kupata hizi taarifa nilimtumia message Jimmy ya kumpongeza. Lakini kubwa namwambia Jimmy ende akawakilishe watu wa mpira wa Tanzania. Kuteuliwa kwake Jimmy ikawe fundisho ya kuonyesha kwamba mashabiki pia wana uwezo wa kuzitumikia timu zao kwa jasho na damu. Jimmy akienda kufeli kwenye peti yake, ndio mashabiki wa mpira wamefeli kwenye nchi. Kwa hiyo kwangu lazima nimpongeze. Lakini nimwambie Jimmy, kwa sababu anakwenda kuungana na vishata mtaa, Tutapambana naye kwa sababu anakwenda kuungana na vishata mtaa, tutaruka naye kwa sababu sisi watu wengine tumeletwa duniani kuja kuangalia nani anayesema Simba vibaya ili tuweze kuruka naye.
Hata sasa nasema Yanga.
Na viongozi wa Yanga wameona vishata mtaa waliokuwepo wamezidiwa
Maana
na mwamba Ahmed Ally. Wameona namna ambavyo Ahmed Ally alivyofanya kazi yake kwa ufanisi. Wameangalia namna ya kumdhibiti Ahmed Ally, tumdhibiti vipi, wanazidi kuongeza watu. Sasa wale wakijiongeza vishata mtaa hata 100, lakini Ahmed tayari Mungu ameshamteua na kipaji ameshampa mwezi kwenda kushindana nacho.
wanasema hivyo Ahmed Ally naye huwa anachukua nguvu za kina Kisugu, Kemziwanda, Gisimba, Mzee wa Saluti, Mzaramu, Pasimilioni, Maktalimba kwa ajili ya kumpa nguvu. Na watu watafsiri hivyo na mkapewa jina la mashabiki wenye mvuto.
Sisi huwa tunakwenda kwenye hamasa, kwenda kuhamasisha. Jimmy amekwenda kuwa kiongozi wa kuwaongoza watu, ni vitu viwili tofauti. Na sisi si kana kwamba Ahmed ana Twitter, sisi tunakwenda kwa mapenzi yetu. Yeye aliposema leo tunakwenda kufanya uzinduzi za KM, sisi kwa mapenzi yetu tunaamua kufanyaje? Kwenda, si ndio? Lakini wao wamejiweka kiprofessional zaidi, wao wamejiweka wazi zaidi ya kuona namna ambavyo tumezidiwa, tuongeze nguvu. Tena wameongeza nguvu watu wawili katika ile idara. Maana yake wamegundua hali anapwaya, maana yake wamegundua Alwatan Abdulaziz mdogo wangu amefeli, wamegundua Privadinho naye kachemka, tufanyeje? Wameongeza nguvu nani? Jimmy Kindoki. Tunawaambia wakiruka tunaruka nao, wakichimba tunachimba nao, wakikimbia tunakimbia nao, wakila tunakula nao. Tuko vizuri, tuko visawasawa. Sisi ndio kiboko wa vishata mtaa.
Unaona nafasi ya ndugu yako mwalimu kuwepo pale?
Mwalimu la Magumashi au mwalimu mwingine?
Mwalimu rafiki yake.
Yanga wana akili kuwachagua watu wenye uwezo na wenye muono. Jimmy ana muono tofauti na nani? Ye mwalimu ambie aendelee na makaratasi yake tu kuwadanganya watu. Mimi mwalimu bwana, mimi mwalimu. Mwalimu unafundisha nini?
Fact anakupigaga KO.
Mungu wangu, kwa kutembea na makaratasi kama anauza nyanya. Hivi leo mpaka maisha ya leo, ukitaka kujua mwalimu ni mtu wa aina gani, anatembea na makaratasi. Yaani kwa maana yake hana hata simu ya kuhifadhia nini? Maana maisha ya sasa unaweza kuchukua mambo yako ukahifadhi kwenye nini? Anatembea na makaratasi, unafikiri labda anatangaza dini hivi. Kwa hiyo na kikubwa nimwombee na yeye mwalimu, naamini kwamba awe na uvumilivu, iko siku naye anaweza kupata nafasi kwenda kuongoza watu.
Kisugu, tumalize na hii, nisipozungumza nitakuwa nimezulumu nafsi yangu. Tumeona leo Simba wametangaza mchakato wa katiba mpya kuelekea katika mkutano mkuu ambao utafanyika hivi karibuni. Lakini tumeona pia kundi jingine limeamka huko na kupinga ule mchakato akisema kwamba si mchakato halali na kuna vitu ambao kama mashabiki na wanachama wa Simba walikuwa wakivitaka lakini mule hamna. Lakini pia Zandani anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamejitoa kwenye huo mchakato kwa sababu wanaamini kuna vitu wanavihitaji viwepo kwenye katiba ya Simba, wao wahusika hawataki. Hii kwako unatafsiri vipi na nini neno lako kuelekea katika mkutano mkuu Simba mkiwa ile kauli yenu mbiu Simba nguvu moja?
Ni jambo gumu sana kulizungumza. Ni jambo la kisheria, ni jambo la kitaaluma sana. Niishie tu kusema no comment.
Neno lako sasa kwenye nguvu moja, Simba Sports Simba neno ni nguvu moja.
Nguvu moja bado lipo, lakini swala la katiba kwa sasa kwangu no comment. Kikubwa tuombee tu Mwenyezi Mungu tukafanye mkutano wetu salama, wana Simba waende kubaliane kwa pamoja ili kuhakikisha slogan ya nguvu moja inasimama. Lakini kusema nani yuko sawa, nani hayuko sawa, no comment.
Lakini Simba sasa hivi, Simba miaka hii miwili imekuwa na matabaka matabaka, Kisugu. Ni shida nini?
Che, nimesema no comment.
Ukiacha katiba zenyewe Simba kuna mara huyu anasema huyu hamtaki huyu hamtaki huyu.
Nilichosema no comment katika swala la katiba kama Simba.
Tukiacha katiba la mashabiki.
Swala la huyu kujuana huyu ni jambo la kawaida. Ni maumbile ambayo mwanadamu ameumbiwa nao. Mimi Muislamu. Kuna aya moja Mwenyezi Mungu aliposema katika kuli ya ayyuhal kafirun. La mwisho kule katika ile aya Mungu anasema lakum dinukum waliya dini. Kwamba wewe una dini yako na wewe una dini yako. Maana yake kila mmoja anaamini ambacho anachofanyaje? Anachokiamini. Huwezi ukasimama kumlazimisha mtu kuamini kile ambacho wewe unachofanyaje? Unachokiamini. Na ndio maana Mungu anamwambia mtume katika maneno mazuri, lakum dinukum. Wewe una dini yako na wewe una dini yako. Kwa hiyo kila mmoja ni kuamini, amini kile ambacho anachokiamini.
Lakini wote lengo lao si kujenga Simba moja.
Nasema mawazo huwa hayalingani. Nani ana mawazo sahihi kati yangu mimi na wewe na mtu mwingine?
Kikubwa kila mmoja ni kuheshimu mawazo ya mwenzake, kwamba huyu ana mawazo haya, huyu ana mawazo haya. Mwisho wa siku mtatafuta ufafanuzi kati ya mawazo haya na mawazo haya, yepi yako sahihi? Mtakapokaa pamoja mtapata usahihi, maisha yatafanyaje? Yataendelea. Lakini kila mmoja anaamini anacho, lakum dinukum waliyadini.
Lakini Kisugu, wenzenu Yanga huwa wanaiga jambo zuri kilifanya Simba, wameiga si kwa Mwananchi kutokea kwenye Simba Day, lakini pia wameiga vitu vingine kadha wa kadha. Wamekubali kujifunza na kuiga kutoka kwenu. Kwa nini nanyi msijifunze mchakato waliotumia Yanga kwenye kutengeneza mustakabali wao na uongozi wao? Au nyewe muone haja ya kuiga?
Mchakato kwenda kuchukua La Liga, kwenda kuchukua hela na kulala mbele tuige, sio? Au unajua, ngoja nikwambie, usinichokoze niseme mambo ambayo yameshakufa.
La Liga sasa wanakuja kukufundisha.
Usinichokoze nifungue makaburi. Si tuige watu kwenda kukopa mapesa ambapo alafu tusione kila kitu ambacho nilichofanya, tukaige tuibiwe tena, au sio?
Kuna wale wameibiwa.
Twende, wewe unaonaje? Wewe niambie kama mwandishi mmoja tu ambao unajua La Liga walifanya nzuri katika Yanga zidi ya hela ambazo walichukua.
Hapa namna ya kuendesha muundo wa kisasa.
Ndio wamepewa? Wewe una ushahidi wamepewa?
Sina hiki kinachoendelea.
Basi tuwape hongera. Kama wamepewa tuwape hongera. Siku zote katika maisha angalia fadhila isikununue. Fadhila ikikununua mwisho unakuwa mtumwa.